Sasa somo la leo ilikuwa faslu fi kasri salati musafiri wa jam'iha, kupunguza swala kwa msafiri na kuziswali swala mbili kwa pamoja. Katika sheria, msafiri amepewa ruhusa ya kupunguza swala zote zenye rakaa nne. Kila swala yenye rakaa nne aiswali rakaa mbili, kwa sababu ya ile safari. Fadinu mabniyu ala taisir, dini imejengwa juu ya kumfanyia mtu wepesi. Kwa hiyo msafiri wa Kiislamu anaposafiri, sheria inamwekea wepesi. Adhuhuri ni rakaa nne, yeye anaambiwa swali rakaa mbili. Alasiri rakaa nne, anaambiwa swali mbili. Isha rakaa nne, yeye anaambiwa swali mbili. Sawa? Kwa hiyo hii ni ruhusa ya kwanza ya msafiri. Ruhusa ya kwanza ni kupunguza swala zote zenye rakaa nne. Wewe ukiwa msafiri utapunguza swala zenye rakaa nne, badala ya kuswali nne utaswali mbili, mbili umeondoshewa. Hiyo ni ruhusa ya kwanza ya msafiri. Usipate kisingizio kwamba madhali mimi niko safarini siwezi kuswali. Hakuna hicho kisingizio. Madhali uko safari, swali rakaa zako mbili zinakutosha. Adhuhuri, alasiri swali mbili, na isha swali mbili. Magharibi tu ina swala ina rakaa tatu, huwezi kupunguza. Na alfajiri ina rakaa mbili, huwezi kuswali moja. Pamoja wapo wanazuoni wanasema unapunguza swala zote tano. Alfajiri unaswali rakaa moja, magharibi unaswali rakaa mbili, lakini kauli yao haina mashiko. Kauli yao haina mashiko. Kwa hiyo inabaki kauli yenye nguvu, msafiri anaruhusiwa kuswali swala za rakaa nne, yeye akaswali rakaa mbili. Hii ni ofa ya kwanza ambayo anapewa msafiri. Ofa ya pili anayopewa msafiri ni kuzijumuisha hizo swala, kuziswali kwa pamoja. Yaani yeye msafiri akitaka kila swala anaweza akaswali kwa wakati wake, na akitaka swala mbili anaweza akaziswali kwenye wakati wa swala moja. Kaswali alfajiri tu, alfajiri ndio inabaki katika wakati wake ule ule. Swala si ziko tano, toa alfajiri, zinabaki nne. Hizi nne, kila swala mbili unaweza ukaiswali na mwenzake, yaani za mchana, adhuhuri na alasiri unaweza ukaziswali kwa pamoja, na za usiku, magharibi na isha unaweza ukaziswali nazo kwa pamoja. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo madhali tumesema hizi swala zinapunguzwa. Kwa mfano, mtu anataka kuswali adhuhuri na alasiri, yaani yeye adhuhuri na alasiri zinamtosha rakaa nne tu, mbili za adhuhuri na mbili za alasiri. Hapa kapunguza. Kisha ofa ya pili ni kuzijumuisha. Akitaka mwenyewe aichukue alasiri kabla ya wakati wake aje kuiswali ya dhuhuri. Yaani anaswali ya dhuhuri rakaa mbili, akimaliza anatoa salamu, anakimu, anaswali alasiri vile vile rakaa mbili katika wakati wa adhuhuri. Yeye ikifika alasiri hana cha kuswali, hana kitu cha kuswali, wakati wa alasiri umepita free. Yeye kisha maliza swala zote, madhali ni msafiri. Au anaweza kafanya kinyume chake, ukaja wakati wa dhuhuri, yeye ni msafiri, akasema Mwenyezi Mungu, mimi adhuhuri siiswali katika wakati huu, adhuhuri mimi nitaiswali pamoja na alasiri. Kwa hiyo ukapita wakati wa adhuhuri, yeye hajaswali. Na hii ndio tunawataka wasafiri wengi wafanye. Wewe unajua kule unakokwenda utafika alasiri, acha kuswali adhuhuri. Usiseme mimi nataka niswali kwenye basi, sijui udhu sina, sijui ghasia gani sina. Sheria imekupa wepesi kabisa. Udhu una kwenye basi Haya bwana, acha kuswali adhuhuri. Ukija wakati wa adhuhuri, we nuia tu kwamba hii adhuhuri mimi nitaiswali pamoja na alasiri. Sasa kule ukifika kule, utafika utatawadha. Ukitawadha utaswali rakaa mbili za dhuhuri, utaswali tena rakaa mbili za alasiri, umemaliza. Sisi tumeelewana? Sasa hii tumezungumza adhuhuri na alasiri. Na magharibi na isha ni hivyo hivyo. Unaweza kuja wakati wa magharibi ukasema mimi si swali magharibi, nasubiri pamoja na isha. Wakati wa magharibi ukapita, ukaingia wakati wa isha. Sasa kwa sababu magharibi ina rakaa tatu na swala tunazosema zenye kupunguzwa ni zile rakaa nne, kwa hiyo magharibi haipungui, zinabaki kuwa kule zile zile rakaa tatu. Lakini isha kwa sababu ni rakaa nne, zinapungua mbili, zinabaki. Kwa hiyo magharibi na isha unaswali rakaa tano badala ya kuswali rakaa saba. Maanake magharibi ina rakaa tatu, isha ina rakaa nne. Sasa mbili zimeondoka za isha, unabaki na rakaa tano. Kwa hiyo unaswali magharibi rakaa tatu, ukimaliza unatoa salamu, unaswali na isha rakaa mbili, umemaliza mchezo. Kwa hiyo hizi ni ofa mbili ambazo anazopewa msafiri. Kwa hiyo mimi nataka leo tubaki hapa kwamba msafiri ana ofa mbili. Moja ni kupunguza swala, pili ni kuzikusanya swala katika wakati mmoja. Achague yeye swala ya mbele airudishe nyuma au ya nyuma aipeleke mbele. Hiyo ni hiari yako. Sheria imekupa uhuru wa kufanya hivyo. Na katika madhhabi ya Imam Shafi, mpangilio wa swala itakuwa ni katika jamu takdimu tu. Sawa? Hapa itabidi ufuate mpangilio. Tukisema jamu takdim ni kutanguliza swala. Yaani ukiichukua alasiri ukaileta kwenye wakati wa dhuhuri, itakulazimu kwanza uanze kuswali adhuhuri, alafu ndio uswali alasiri. Na ukiichukua isha ukaiswali wakati wa magharibi, itakulazimu uanze kuswali magharibi, alafu ndio uswali na isha. Hii ndio inaitwa jamu takdim. Hii lazima ufuate mpangilio wa swala, uanze ile ya kwanza alafu ndio ufuate ya pili. Lakini ukiichelewesha, mpangilio hakuna kwenye madhehebu ya Imam Shafi. Yaani kuchelewesha ni kuacha kuiswali ya dhuhuri ukaichelewesha ukaipeleka alasiri. Ikiwa utaswali kwa kuchelewesha, usiswali ya dhuhuri katika wakati wake ukaipeleka kwenye alasiri, hata mpangilio hakuna. Swala yoyote utakayoanza kuswali pale alasiri ni sawa. Ukiswali alasiri ukamaliza, ukakimu ukaswali ya dhuhuri ni sawa. Mpangilio umekufa kwenye madhehebu ya Imam Shafi. Jamu taakhiri haina mpangilio wala haina muwala, kufuatanisha. Kwa hiyo ukiacha kusali magharibi ukasema magharibi utaiswali na isha, kule mpangilio hakuna.
Ukitaka utaanza kuswali isha afu ndio uswali magharibi, na ukitaka utaswali magharibi afu ndio uswali isha. Sawa? Jambo la tatu, ukiwa swala umeichelewesha, haikulazimu hizo swala uziswali mfululizo. Adhuhuri umeenda kuiswali alasiri, mpangilio si hakuna. Kitendo cha kukosa mpangilio na kuzifuatanisha sio lazima. Sawa? Umeswali alasiri, umemaliza rakaa mbili, si unatakiwa uswali na adhuhuri ambao ulikuwa hujaiswali kwenye wakati wake? Sawa? Umemaliza kuswali alasiri, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Unao uwezo ukanyanyuka kwanza, ukaenda chooni, ukakojoa, ukatoka, ukachukua udhu, ukatoka, alafu ukaja ukakimu adhuhuri. Sawa? Lakini hii ikiwa ni kuchelewesha. Lakini ikiwa ni kuwahi, unazuiliwa kufanya hivyo. Kuwahi lazima uswali kwa mfululizo. Ikiwa alasiri utaileta adhuhuri, unaswali adhuhuri, ukimaliza tu hata adhkari hakuna, unakimu kuswali alasiri hapo hapo. Kwa hiyo ikiwa ni jamu takdim, taratibu ya swala lazima ifuatwe. Lazima uanze na swala yenye wakati ambao ni adhuhuri, au uanze kuswali magharibi alafu ndio uswali isha. Uswali adhuhuri hapo hapo baada ya salamu unuie kuswali alasiri. Ukitoa salamu tu unakimu alasiri nayo unaiswali, umemaliza. Magharibi vile vile utaswali magharibi, kabla ya kutoa salamu utanuia kuswali na isha. Ukitoa salamu tu unakimu unaswali isha. Hii haina ruhusa ya kuchelewesha. Lakini ikiwa ni kwa ajili ya kuchelewa, ukaitoa adhuhuri ndio ukaipeleka alasiri, hapa mpangilio hakuna na sio lazima uzifuatanishe. Tumeelewana jamani? Sasa hapa tumepata dondoo ya somo linalokuja. Tumepata dondoo ya somo linalokuja. Kwa hiyo somo la leo tutaishia hapa.